Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga bwana, niko na Mandala Shabani, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Bwana, naona leo madaftari madaftari, peni nyingi. Mandala, vipi tena, umerudi shule eh?
Hakuna, nimetoka ofisini pia nimepokea samasi hapa. Kuna watu wamenipeleka mahakamani. Lile swala la supu lilofanya juzi pale makumbusho kwenye kijiwe cha Yanga.
Kumbe kile kijiwe cha Yanga.
Kile kijiwe cha Yanga shehe, sisi tuna fujo. Kuna vijana fulani hivi kina mwalimu Yanga na kina Kizinga wamepeleka kesi mahakamani kwamba tumeenda kufanya fujo kwenye tawi lao, lakini sio fujo. Sisi tumeenda kufanya revenge. Ile inaitwa revenge. Tumefanya revenge pale Alkisasi.
Alkisasi.
Tumekunywa supu, ila haina shida. Na wanasheria wengi kutoka Cuba nimekuja nao na tutaenda kusikiliza kesi na wale wanasheria. Narudia tena, wale wanasheria nimekuja nao kwa kesi maalum ya mzee Magoma. Jana watu walinielewa vibaya, nadhani baada ya kuongelea swala la rais. Haikataliwi klabu kuwa na rais. Nageuka tena hivi jamani, muwe mnaelewa hili Yanga iwe na rais inatakiwa mchakato kamilike. Yanga mchakato umekamilika? Nakuuliza hii swali Sadede. Mchakato wa Yanga umekamilika?
Yaani mchakato sasa wa mabadiliko
Wa mabadiliko umekamilika?
Bado?
Bado eh? Kwa hiyo ili cheo cha urais uchaguzi ufanyike kwenye cheo cha urais, mchakato fanyeni ukamilike. Hiyo Madrid ambao wanaosema ni chama baki na rais, mchakato ushafanya nini? Umekamilika, na ndio maana akachagua nani? Rais. Hatukatai Yanga
Klabu ya wanachama kama ulivyosema, lakini ina rais.
Ina rais kwa sababu mchakato umefanya nini? Umekamilika.
Halali.
Yote mchakato umefanya nini? Umekamilika. Yanga na Simba au tubezi Yanga, mchakato bado hujakamilika. Kwa hiyo kama mchakato bado hujakamilika, bado tunakubana sisi wanasheria, sisi wabobevu. Bado tunakubana tuliosomea sheria sisi wabobevu.
wataalamu
Mchakato bado hujakamilika, bado tunakubana. Wewe bado hauna sifa za kuwa rais. Bado Yanga haina sifa ya kuwa na cheo cha rais, kwa sababu mchakato bado hujafanya nini? Haujakamilika. Lazima mchakato ukamilike, lazima katiba itoke na ndio cheo cha urais agombee, si ndio? Leo hii injinia akawa rais pale Yanga, bado mchakato haujakamilika, bado klabu ya wanachama.
Lakini mkutano wa wanachama si ndio unaopitisha hivyo vitu?
Sawa.
Sasa tabu iko wapi? Maanake si unatumika kwa mujibu wa zile sheria na kanuni ambazo wamejiwekea kwenye klabu?
Sawa.
Sasa tabu iko wapi?
Inahitajika mabadiliko. Hivi nini maana mchakato? Nini maana mabadiliko? Tunaelewa nini maana mabadiliko? Mabadiliko kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na mabadiliko yakamilike ndio twende huko katika mfumo transformation. Ile inaitwa transformation kitaalamu. Bado transformation haijakamilika, nyinyi mnafanya tayari rais yuko rais. Iko kitu ndo lazima nimnielewe mimi ninachomaanisha. Hata Simba mchakato kukamilika. Hivi unajua kama Simba mchakato hujakamilika?
Ndio.
Na klabu yetu sisi na wasomi, unajua Simba na wasomi. Ukitaka kujua Simba na wasomi, angalia hapa tofauti yetu sisi na Yanga. Simba mchakato hujakamilika na ndio maana tuna cheo cha urais. Cheo kipo cha mwenyekiti kwa sababu transformation bado haijakamilika 100% kitaalamu sasa.
Eh?
100% bado haijafikia, na ndio maana Simba hatuna cheo cha urais. Hatutaki ubabaishaji ndani ya klabu ya Simba Sports.
Kwa hiyo wenzenu wamefanya ubabaishaji?
Wewe ni ubabaishaji, mchakato bado hujakamilika. Na cheo haya sawa. Umechaguliwa injinia rais, mchakato umekamilika? Jibu hakuna. Sikiliza. Kwanza namshukuru GSM kudhamini ligi kuu hii na kuchukua vilabu vingi kuvipa nguvu. Ni swala la kumpongeza sana GSM. Kasababisha hata ligi.
Nalalamikiaga wewe.
Nisikilize bwana Isadede, nampongeza sana GSM, kafanya kitu kizuri. Ligi imekuwa kweli ligi kuu. Kwa sababu timu zilikuwepo hazina nini? Hazina tuongeleani, hazina nguvu, hazina ushindani. Kaeka hela kweli, tunaona sasa hivi ushindani upo. Kweli tulikuwa tunafikiria anavyozidhamini hizi timu zitakuwa nini? Ligi yani atafanya ligi anavyoitaka yeye, lakini tofauti na matarajio yake.
Watoto washapata nguvu sasa hivi na ligi ndio kama tunavyoiona hivi. Leo hii kuna kitu nakuuliza Sadede. Hivi Simba na Yanga hizi ni klabu kweli za kulalamikia waamuzi? Kwa uzoefu wako wa mpira Tanzania, klabu ya Simba na Yanga ni klabu kweli za kulalamikia waamuzi, yani kuwataki, yani kuwalaumu waamuzi?
Hapana. Hapana.
Yeah, sio klabu za kulaumu waamuzi. Ukimuona ndo maana mimi je naipenda sana yani Simba yangu. Hata sisi mashabiki wapiga kelele. Umeona Simba hii? Ukuti kiongozi wa Simba analaumu viongozi, analaumu waamuzi, analaumu bodi ya ligi. Mpira sisi tunaujua watu wa Simba.
Baada ya dabi si mbona nani Magoli, mzee Magoli amelaumu?
Kalaumu nani? Yaani Magoli kamlaumu nani? Hajamlaumu refa Magoli, hujasikiliza Isa Dede. Magoli kamlaumu kipa. Kamara kasema kala hela. Yaani kalaumu ndani ya klabu yake, hajalaumu taasisi wala refa. Nisikilize vizuri Isa Dede. Ushamsikia kocha wa Simba anaongelea kiwanja? Sijui kiwanja, sijui kibovu. Ushamsikia kocha wa Simba anaongelea ratiba? Ratiba si imepangwa vibaya. Ushawahi kumsikia? Washaanza sasa hivi, oh Simba inabebwa. Oh sijui mechi ya KMC imerushwa mbele, anabebwa Simba. Simba inapumzika. Swali linakuja, mechi ya KMC ilivyorushwa mbele, inapumzika Simba peke yake, KMC inacheza. Nakuuliza Isa Dede.
Wote wanapumzika.
Wote wanapumzika. Sasa unatoa lawama eti oh Simba inabebwa kwa sababu ipumzike, ipumzike. For what?
Sasa wenzenu si wamecheza back to back.
For what?
Eh?
Sisi hatumwangalii Yanga shehe wangu. Yanga ashinda mechi zako. Ulimsikiliza jana semaji la nchi, la dunia, semaji la CAF mlilisikiliza jana? Kila mtu ashinde na mpinzani wake. Sisi hatumwangalii Yanga. Acheze na mpinzani wake. Anatakiwa alalamike KMC kwa sababu anacheza na KMC sio wao. Wao wana mechi ngapi amechelewa kucheza? Hao marefa wanaolaumu sijui refa kaibeba si Azam si na nini. Hivi kwa ile game ya Azam unaweza kumlaumu refa? Utakuwa una akili hujui mpira. Unamlaumu vipi? Utakuwa hujui mpira. Penalty kaacha kapeta. Ile ni penalty clear. Hadi kadi asitoe. Alafu ndo unajisifu wewe una mpira mkubwa, una mpira mkubwa unasubiria ridhaa za refa. Yanga mpira hakuna, umeisha. Nasikia ameleta wachezaji wa wangapi? Kuna striker shamsajili na kuna kiungo anakuja. Na anavyomjua engineer yule. Ninavyomjua mimi engineer, hali mtu nyumbani yenyewe si kama atakuwa kwa watoto atakula. Engineer kila mechi anaenda kwa, yani kila mechi unamkuta jukwani. Yanga si imefungwa, atalala paka kwenye kambi yule. Kwenye kambi za Yanga utamuona sasa hivi yule engineer.
Una uhakika gani?
Ah, mimi sinamjua yule. Yule mimi namjua. Wewe ushawahi kuona lini kuna mechi Yanga inacheza engineer yupo? Hata mechi za kirafiki, hadi mazoezi yupo.
Sasa si ndo kazi yake, si ndo kazi yake.
Hata hamna bwana yeye.
Si ndo kiongozi inavyotakiwa.
Ah, hata kama hamna kiongozi hivyo bwana. Yule ni rais. Cheo chake si rais. Si maana rais sana jopo, ana vijana huku pembeni. Kwa kuna baadhi ya mechi anacheza vijana. Wewe hadi mechi za kirafiki hadi za ndondo upo.
Sasa yule si mtu wa mpira?
Mpira wapi?
Eh?
Mpira gani huo?
Yule kiongozi wa mpira, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Hakuna bwana, mpira gani? Mwenyekiti wa nini bwana, vilabu gani? Mwenyekiti.
Barani Afrika.
Wale wameongezwa ongezwa tu wamekaa kwa jaze wingi pale kule kafu onekani kuna watu wamekaa.
Ah, amechaguliwa Mandala.
Bali kachaguliwa na wewe ulipiga kura, nani alipiga kura?
Si nani wao wawakilishi kwa maana vilabu skafu.
Wapi? Wapi? Nani kapiga kura? Kafu gani?
Ah, sio roho mbaya hiyo.
Kafu nani apiga kura? Hamna lolote. Wale wameitwa tu wakae wajaze wingi pale. Ni mmoja tu kutoka Tanzania pale ndo ana cheo, Barbara Gonzalez ndo yupo pale. Bosi.
Bosi wa nini?
Wewe yani uingii pale kafu mpaka ukutane na Babla. Babla anakaa hapa hapa anakaa rais wa mpira.
Motsepe.
Wewe unasemaje wewe? Wewe sisi tuna takwimu. Kaitwa Mangungu kakataa.
Ah, takwimu.
Takwimu kubwa sisi tunazo. Humu kwenye daftari kufungulia kuna mambo yamejaa humu. Tuna yani ligi, yani mpira Tanzania upo humu.
Statistics.
Nisikilize, inaitwa statistic of data. Kitaalamu. Mpira sasa hivi ni science. Tuna factorize. Mfano, naomba nisikilize kidogo unielewe. Umeona mpira sasa hivi, unajua Simba na kila siku naongea. Simba tumebadilika, tupo katika mpira wa kisasa, science of football.
Level nyingine kabisa.
The next level.
Mama yangu.
Yani science of football. Mpira sasa hivi ukitaka kujua kisasa, kwanza unaanzia benchi la ufundi. Kocha yuko smart. So unakaa na ngol timu kubwa, kocha anavaa t-shirt za 2000 2. Yupo kwenye benchi, kocha kavaa kipenzi. Hiyo timu. Wewe ushawahi kuona benchi la ufundi kocha Simba umemwona? Kaa suti kwanza kakaa hivi.
Fadlu Davids.
Katulia kwanza hivi. Benchi likichukuliwa likizumiwa hivi. Yes, unaona yes, Bayern hii hapa.
Nani?
Bayern hii hapa.
Watani zako?
Kocha unamkuta kana kipara kavaa t-shirt 2000 ya Tandale. Huyo hiyo timu. Wewe hiyo timu hiyo.
Lakini si wanaangalia hapa.
Hapa wapi?
Master kabisa.
Yule nakwambia umeona Gamondi?
Mbinu zake.
Gamondi.
Mbinu sasa.
Gamondi ukimpa ili unielewe. Umeona Gamondi? Gamondi yule ukimpa, yani Gamondi kaja Yanga kakuta
Umtaje kwanza kwa heshima maana akakupasua mara 4 yule. Na 5 kakupa.
mara nne wapi bwana? Uchawi wewe, mimi Yanga nifungagi bwana, Yanga nifunga kwa uchawi. Mimi nishaacha uchawi ndio maana nifunge tu. Uchawi. Na sasa hivi wachawi tushajua pale Yanga. Umesikia? Wachawi sio wale wazee, washabadilika sasa hivi wachawi watoto.
Do.
Kina Mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, si kina Yanga wachawi. Wachawi wakubwa. Ndio analoga na bailizi sasa hivi. Tushagundua sasa hivi.
Wala Yanga sio wachawi.
Do.
Wachawi. Tena waganga, tena waganga sasa Hamna.
Mama anakwambia nyinyi ndio wachawi.
Ndio wenyewe hao.
Ndio yeye.
Msinitoe kwenye
Mama, ndio wenyewe waganga. Umesikia?
Sikiliza, nataka nimwambie, simame nimwambie.
Waganga.
Naomba simame nimwambie.
Msikilize mama kule.
Sikiliza nikwambie kijana wangu. Maana hii
Mama akasema tusimtoe lakini mpe vitu.
Nakusikiliza mama.
Yaani mimi msinitoe.
Hatukutoe, wewe sikiliza, nakusikiliza.
Nyie vijana.
Tumtoe.
Hamna. Simona kamera mangapi?
Kwa sababu gani? Sikiza niwaambie, mimi nilikaa Keko moja.
Ndio.
Ushuhuda wangu kidogo.